Tukiwa tunaelekea kwenye Simba Day, lakini taarifa tayari asubuhi ya leo inasemekana jezi nyekundu imekata. Huu ndo uhalisia wakubwa wa Simba.
Sasa kama jezi ina uwezo wa kukuongezea damu, yaani ukivaa ina uwezo wa kuongezea damu, ina uwezo wa kuregulate pressure, ina uwezo wa kuregulate climatic condition. Yaani jezi ukivaa kwenye baridi inakupa joto, kwenye joto inakupa baridi. Umesoma geography? Kuna udongo unaitwa loess deposits, unapatikana Gobi Desert China. Huu udongo ukijengea nyumba huwa una tabia, kipindi cha joto unakupa baridi, kipindi cha umeelewa? Sasa wewe unafikiri jezi itakaa vipi? Kitu bora siku zote huwa kinajiuza, kitu bora hakitangazwi, akihitaji promo. Wewe umeona kuna promo yote inapigwa? Influencer wa Simba kaka, jezi yangu hii, jezi inauzwa. Umeona? Hakuna. Watu wanatangaziwa tarehe ya uzinduzi tu. Swala la kununua watu wananunua wenyewe, watu wanavunja mpaka maduka. Kuna duka Mbeya limevunjwa la vioo, muuzaji analinga kuuza jezi, watu wakaambia usitutanie, watu wakavamia umeelewa bwana, tuuzie.
Pressure kubwa.
Hapo alipofika hawajaiba, kwa sababu ukiiba ile unakamatwa, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa kuskani. Ukiiba unafanya nini? Unakamatwa, kwa sababu jezi zina serial number. Hata wewe ukienda hivi sasa hivi uchukue jezi ya Simba uianike, uchukue jezi ya Azam uianike, uchukue na jezi za timu zingine zote uzianike, jezi za timu 16 uzianike, alafu ondoka usiku, jezi ya kwanza kuibiwa ni jezi gani?
Kwa Simba inakuwa ya kwanza kuibiwa.
Kapata jibu kwamba jezi ya Simba ni bora kuliko jezi yoyote.
Hivi katika timu ambayo ama mashabiki ambao mnahamu sana kuiona timu yenu, basi ni mashabiki wa Simba. Timu yenu bado hamjaiona kwamba yale maingizo mapya ni timu ya aina gani. Hii inaenda kutupa tafsiri kwamba Simba ya msimu huu inakuwa ni Simba ya aina gani?
Unajua hizi ni propaganda tu zinazowekwa, si umeelewa eh? Kwamba kwa sababu kuna timu zimeshindwa kwenda pre-season according to the money. So because when you talk about the pre-season you must have the money. You're going to spend the money. So that's why they talk shit like that. Sawa kwamba Simba ameenda kule wanafanya starehe, wana matumizi mabaya ya pesa. No, mchezaji akioga kwenye swimming pool sio anafanya starehe, ile ni aina ya mazoezi. Wewe sasa hivi nikikuchukua nikikuzamisha kwenye maji dakika zako tatu tu, you going to get suffocation. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo unapomwona mtu anapokoga kwenye maji, yani yule anakuwa bora kuliko mtu anayekimbia anayezunguka uwanja. Si umeelewa? Lakini hii yote inatokana na nini? Na maneno ya watu kutokana na Simba imeenda pre-season nje ya nchi. Kule kuna mambo muhimu mengi. Pre-season ina mambo mengi. Kwanza inafanya recreation ya mchezaji. Mungu amekuumba, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiumba tena upya. Si umeelewa eh? Unaweza ukawa na mental ability yako imeshuka, misongo ya mawazo inakuwa mingi, unaweza ukafanya vitu fulani ukafanya recreation ya kichwa chako ukarudi tena nini upya. Kwa hiyo mchezaji, ili kumuondolea mambo yote aliyofanya katika msimu uliopita, aanze msimu mpya vizuri, lazima uende pre-season. Nowadays ndio maana unaona Liverpool wako Marekani, sijui nani wako Asia, sijui nani, kila mtu anaelekea kwake. Kwani Uingereza hakuna vifaa? Tuache ushamba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sio kama tumeimisi timu yetu, tumemisi kuona wachezaji wetu. Tushazoea sisi kuishi maisha ya Simba Simba na Simba yetu. Lakini sio kwamba tumeimisi Simba tu kwa sababu wao wameshindwa tu kuniuliza kwamba mechi zenu hazionyeshi, ndio ulikuwa unaelekea huko.
Wewe umeiona mechi yako bwana?
Umeelewa?
Ni mechi ya tarehe 10 bwana.
Ehe. Sasa unapofanya maandalizi ya kitu chochote inakuwa ni siri. Huwezi ukaingia leba kama wewe sio mwanaleba. Siri ya leba anayejua mwanaleba. Kule ni jandoni, watu kuna vitu wanafundishwa, kuna mbinu wanafundishwa, kuna maelekezo wanapewa. Huwezi ukaweka hadharani kwa sababu tayari tunajiandaa kupambana na maadui.
GB 64, mnadhani ya kwamba Gor Mahia huenda kikawa kipimo sahihi kwa Simba Sports Club kuelekea kwenye Simba Day?
Ile ni sherehe, ile sio mechi ya vipimo. Si umeelewa eh? Ile ni mechi ya nini? Ile ni sherehe. Kwa hiyo wale ni watu ambao tumewalika kuja katika sherehe yetu. Alafu ni kipimo vile vile kwa sababu Gor Mahia wanatoka ligi ya Kenya. Umeelewa bwana? Ni timu ambayo vile vile inaweza ikacheza kwa ushindani na nini? Na Simba. Sasa wewe kama unakuwa na mashaka na Gor Mahia, vipi kuhusu nakumbuka kuna msimu Simba iliongoza kundi la pointi 13, nakumbuka mechi ambayo iliwapa Simba practice ya kwenda kupambana na AS Vita ugenini ilikuwa Simba na Prison. Do you remember that match? Umeelewa? Tulitoka nao 1-1, tena walitangulia kupata goli. Goli linakuja kusawazishwa sawa na Jose Luis Miquissone, assist inatoka kwa Bernard Morrison. Si umeelewa? Unakumbuka hiyo? Hii ni GB 64, haipotezi memory. Lakini ile mechi kutokana na utafu wa game, Mzamiru alipigwa mguu wa roho ile. Na Jumani Alfasili kama unakumbuka, alitolewa akapelekwa Muhimbili. Na Alfasili alipigwa umeme. Lakini ile mechi kutokana na ile game ilikuwa tough. Siku 5 mbele Simba anaenda kukutana na AS Vita. Game plan ile ile ndio iliyopelekea Simba kwenda kushinda. Na kukumbusha nyingine, Simba na Mashujaa. Kachukue Simba na Mashujaa, alafu nenda kachukue yani game Analysis ya Simba na Mashujaa Kigoma, the way ilivyochezwa scenario yake, nenda kaangalie mechi ya Simba na SS Sfaxien hapa Taifa. Goli la Mashujaa na Simba lilipatikana dakika 94 sekunde 36. Goli la Simba na SS Sfaxien lilipatikana dakika 94 sekunde 30, tofauti ya sekunde 6. Yaani kwamba unaona jinsi gani Simba wanapocheza kwenye ligi kwa uhalisia ndio inaopelekea kwenda kufanya reflection back ya mechi zinazohusika katika mashindano ya kimataifa.
Lakini GB, wewe ndo mara ya kwanza ulishawahi kuzungumza na kusema hayo ya kwamba Young Africans wamekwenda kucheza dhidi ya Rayon Sport, mule hakuna timu. Unatokaje na timu ambazo ziko kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati? Swali langu, kwani Gor Mahia nayo pia si Afrika Mashariki na Kati?
Kipimo, hebu nisikilize, kipimo sio mechi ya Simba Day, si umeelewa? Unazungumzia mechi za pre-season. Simba pre-season tumecheza na nani? Tumecheza na Wed Debla. Unaijua Wed Debla? Ni timu ambayo mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 12. Wakati tunacheza nayo ilikuwa inashika nafasi ya 14. Mpaka sasa hivi wamecheza mechi 8. Wameshinda mechi 3, wamesuruhu mechi 3, wamefungwa mechi 2. Si umeelewa? Ligi namba 1 barani Afrika, Misri. Tumekuja tumecheza na nani hawa? Some ya Saudi Arabia inaitwa sijui nani, Afifu sijui nani.
Yaani kipi ya Misri?
Wale wanatoka ligi ya Saudi Arabia. Umeelewa? Ligi daraja la pili Saudi Arabia. Tumetoka nao sare ya 1-1 1. Si umeelewa? Tumecheza tena na timu ya kwanza ya Misri inayocheza vile vile katika Super League ya Misri ambayo sasa hivi inashika nafasi ya 9. Tukawafunga 2-0. Unaona timu tumecheza na timu ambazo tayari ziko kwenye nini? Kwenye ubora. Ndio timu ambazo ziko ukanda unafu na mpira sasa hivi uko ukanda unafu. Si umeelewa? When we talk about the football of Africa, we must talk about what? Kanda ya kaskazini ndio kanda ya mpira. Ndio maana tumecheza kule. Tumecheza tena na timu ya Libya, Liberia. Tumetoka nao 1-1. Kwa hiyo hivi ndio vipimo sahihi. Sasa wewe mechi moja ya Simba Day ndio iwe reflection. Sasa kama mechi ya Simba Day ndio reflection, ndicho kilichowaponza Azam. Simba aliwaleta APR, unakumbuka? Tulipocheza nao alisemaje? Hashim Ibwe akasema APR Simba mbovu, APR sio kipimo kwa Simba. Akakutani Mungu si Asmani si Juma, akawakutanisha APR na Azam kwenye mashindano ya klabu bingwa. Do you remember it? Wale alafu nani alipita kati ya APR na Azam?
Unazungumzia nyumbani ugenini?
APR alipita.
Nazungumzia nyumbani ugeni. Nakuuliza nani alipita?
Lakini GB 64 wanasema kipimo sahihi kitakuwa tarehe 16. Hapo ndo tutaipima ubora wa Simba ni ubora wa namna gani. Ni kweli kwamba kipimo chenu ni Yanga hivi sasa?
Unajua sisi hatuandai Simba, hatuiandai Simba iliyokuwa bora eti kwa sababu ya kupambana na nani na Yanga. Sisi tushatoka kabisa katika result za dabi. Unaelewa? Ukitaka maendeleo ya timu, siku zote mimi nazungumza tusiangalie matokeo ya dabi. Dabi ina constructive margin na dabi ina destructive margin.
Tiketi zinapatikana hapa, tiketi zinapatikana hapa.
Dabi inaweza ikamweka wewe bwana vipi? Dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin. Nakupa mfano. Tunapozungumzia destructive margin, kwanza umeelewa? Na hauna wewe ndo kama wale wa upande wa pili huko shule hamna huko. Unapozungumzia destructive margin maana yake ni upande wa uharibifu. Dabi inaweza karibu maisha yako. Leo dabi imemharibu Aishi Manula, aaminiki kila sehemu kwa sababu ya goli 5 zile. Dabi imemharibu Mkokotonombe Kigoma. Dabi imemharibu Shishimbi, dabi imemharibu Juma Abduli, dabi imemharibu Haji Mwinyi Ngwali, dabi imemharibu Dante pamoja na Kelvin Yondani, dabi imemharibu Batezi. Hiyo ni dabi. Dabi imetuondoshia nani? Henock Inonga Baka. Umeelewa? Ndio maana nikasema dabi inaweza kuweka katika destructive margin. Lakini kuna wachezaji na viongozi wamewekwa kwenye constructive margin. Not only that player but also even our leader. Dabi ilimharibu Mchunga goli 5 2012, wanapigwa pale Yanga 5-0. Mchunga akufukuzwa timu. Sio, umeelewa? Lakini dabi hiyo hiyo inaweza kamjenga mtu. Dabi imemjenga engineer. Dabi imewajenga kina Kichuya. Dabi imemjenga Mayele. Dabi imewajenga wachezaji wengi. Kwa dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin na destructive margin. Kwa hiyo kama unataka maendeleo ya klabu, ukitaka kufuatilia matokeo ya dabi utapotea, kwa sababu dabi ina nini? Dabi ina tradition na dabi vile vile na science ya mpira. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mechi ya dabi huwa mara nyingi na mambo mengi. Kwa hiyo sio kipimo sahihi tarehe 16 eti ya kuiangalia Simba iko vipi au Yanga iko vipi.
Kwa hiyo nyinyi kama Simba hata mkipoteza ni hali ya kawaida ya mchezo, itakuwa mara 6 mfululizo GB.
Nimeshakwambia, kwani tumefika nafasi ya 5 kwa ajili ya kumfunga Yanga? Sisi tumefungwa mara 5 mfululizo.
Wanaohitaji tiketi zipo
Real Madrid mara ngapi? Au fuatili mpira wa dunia?
Wafungwa back to back.
Real Madrid kafungwa back to back mechi 5.
wanaotaka tiketi
Umeelewa? Lakini vile vile kuna Dortmund kafungwa mechi.